E bana, inakuwaje? Uko poa? Karibu tena hapa Bongo5 bwana, kwenye exclusive tuko na ndugu yetu DC Mwijaku na tuna vingi sana vya kuzungumza. By the way, tangu azindue nyumba yake ya bilioni 1.3 hatukuwahi kupiga story yoyote. Kwa hiyo leo tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na Mwijaku, ikiwemo nyumba yake, lakini pia kazi yake ya utangazaji na maisha yake mengine nje ya utangazaji.
Namna maisha yalivyobadilika.
DC, inakuwaje ndugu?
Sawa. Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Alhamdulillah ala kulli hali. Kuna kucha, mambo yanaenda, riziki zimeongezeka, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Hadha min fadli rabbi.
Kwanza nikupongeze kwa vitu viwili. Ya kwanza ni kuhusu nyumba yako. Of course mpaka mwaka unaisha 2023 na huu umeanza 24 hatujaona msanii yote azindue nyumba. Pili, huyu ni ambassador wa wilaya ya Ilala, wilaya kubwa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nikupongeze sana.
Kabisa, ina yenye hela.
Yes.
Kwanza nikushukuru mtangazaji kwa namna unavyojua kuzitafuta details, data. Kitu kimoja nikwambie, unawashinda watangazaji wengi sana, wanapenda kufanya interview za kawaida. Lakini wewe interview zako huwa unatafuta details, ukitafuta details unaomba time. Sababu mtu mwingine nilikujaribu tusimame tuongee, ukasema no, sifanyi interview kwa kusimama, naomba tukae. Unajitofautisha na hao online wengine. I'm so proud of you, the way unavyojiandaa, unafanya research, hata maswali yako unavyoyatoa, unaonekana kabisa unafanya research kabla hujamuomba mtu kufanya na interview. I'm so proud of you. Ndio maana nafikiri Mwambino alikupa nafasi ya kwenda Qatar. Nafikiri aliona tofauti. Ile hongera sana. Lakini la pili nikwambie, kujenga, watu wengi wanajenga. Mimi niwaambie kitu kimoja. Mwanzo watu wakati najenga, nimezindua nyumba, kila mtu akaja akawa anasema space. Walikuwa hawajui akili yangu iko wapi. Mimi nilikuwa na akili ya expensive life. Mimi nimetembea Paris, nimekwenda Indonesia, nimekwenda China, nimekwenda Istanbul, nimekwenda Dubai, lakini nimekwenda Ghana, nimekwenda Ivory Coast, umeshapata Amsterdam nimekwenda. Manake Europe, Denmark, wapi kule nimevuruga. German kote nimetembea. Nikwambie kitu kimoja. Nyumba hawazingatii eneo. Nyumba wanazingatia expensive value ya nyumba. Wewe unajua kama mabenki wamekuja wameniomba wanikope shilingi bilioni 1 baada ya kuiona nyumba yangu.
Kwa ajili ya nini?
Mabenki wameniomba tu njoo kwetu ukope kutokana na thamani ya nyumba lako. Nikamwambia mimi sikopi. I have a lot, nilichokuwa navyo vinanitosha. Kwa hiyo nyumba siku zote nyumba ni expensive. Nilivyowaonyesha watu juu swimming pool na garden ya juu, watu wote wakasema kumbe space ipo. Na hii niwaambie tu, kuna msanii mmoja yupo Kenya, Khaligraph, aliwahi kuja kucomment akasema hicho ni kijumba. Nimwambie ameanza kujenga nyumba mwaka 21. Ukiona kijana unajenga nyumba ndani ya miaka zaidi ya mwaka mmoja, una changamoto.
Khaligraph hajaimaliza kwani?
Khaligraph wa Kenya hajamaliza ile nyumba, ina mwaka wa 21, nyumba kila siku anajenga anabomoa, anajenga anabomoa. Nimwambie mimi nimejenga nyumba ndani ya miezi 9 na inawezekana juu kuna swimming pool.
Kwani yeye alicomment kasemaje?
Alikuja tu alisema kigorofa.
Sio gorofa.
Na nikamsikia pia akahojiwa akasema ile nyumba ile, ngoja nione nyumba yangu. Wakenya wakaja wakasema mwangalie Khaligraph na jumba. Nyumba gani isoisha? Nyumba gani isoisha?
Kwa nini nyumba yako inapigwa sana vita hivi?
No, kwa sababu watu wengi hawakuamini kama chawa kama mimi naweza nikajenga nyumba ghali. Kwa sababu nikwambie tu, leo hii serikali ikisema, manispaa ikisema tunaomba wamiliki wa magorofa waje, ambao atainuka Salim Try Again, atainuka Mohamed Dewji, atainuka Salah, atainuka GSM, atainuka Mwijaku,
Kwa upande wa wasanii
atainuka Alikiba
peke yake.
peke yake ndo anamiliki gorofa. Nimesikia Mwambino ndo juzi amekabidhiwa hati ya ardhi. Juzi kakabidhiwa hati ya ardhi aanze kujenga. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakinyoosha kidole kwenye nyumba yangu kwa sababu kwanza hakuna mtu aliyotegemea mtu mwongeaji, chawa, mhamasishaji, ambao wengine kazi zangu walikuwa wanachukulia kazi za hovyo. Kushangaa nimejenga nyumba ya bilioni 1.3. Na sio hao tu, hadi kwenye grupu, mimi na grupu ile pala Mzumbe, wanafunzi wa Mzumbe. Hii ni grupu letu la Mzumbe. Mzumbe Alumni hapa. Kwenye hili grupu pia watu, yuko mtu anaitwa Silva Njau, nimesoma naye, haamini kama gorofa ile ni ya kwangu. Hao wote bado watu hawaamini gorofa si ya kwako. Yaani mtu haamini, lakini wengine walikuwa wananidharau. Leo heshima inapatikana. Kwa sababu kitu ambacho wao walikuwa na kidharau leo ndio kimenipa jumba la bilioni 1.3. Kwa hiyo wengine wanawaza imekuwaje bwana anamiliki jumba la bilioni 1.3, mimi sina hata ufito. Kila siku navaa suti na kwenda ofisini, navaa suti naenda ofisini. Niwaambie tu, kujenga ni majaliwa ya Mungu. Mimi mwenyewe kuna muda ndio nafanya mbwembwe za mtaani Za mitandaoni, lakini sikufiche, kujenga ni majaliwa ya Mungu. Kuna watu wana vipato vikubwa, lakini kama Mungu hajakujalia kujenga huwezi kujenga.
Kwenye kufanya hamasa za kuchangia Taifa Stars, watu hawakuamini waziri mkuu alipotaja Mwijaku anamiliki ghorofa. Ikawa hii issue kubwa sana mpaka waziri mkuu anajua. Ilikuwaje kwanza, taarifa ulimpa au ilikuwaje?
No, miongoni mwa watu ambao ni kwa mimi watu wasipojua, mimi nipo karibu sana na viongozi wangu. Viongozi wote wa nchi niko nao karibu sana kwa sababu napenda namna viongozi wanavyojitoa hasa kwa watu wao. Mimi nimebahatika kwenda jimboni kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu pale alipoteuliwa kuwa mbunge. Nilichogundua kitu kimoja, amejitoa sana kwa sababu ya wananchi wake. Na nilitamani kusikia vitu kutoka kwa wananchi wake walivyokuwa wanaongea, nikatamani kumwambia, nikamfuata, nikamwomba msaidizi wake, nikamwambia mwambie waziri mkuu anachokifanya hii sio wajibu wake, ni baraka kwa Mungu. Ndio maana Mungu anamwajibikia, amejidedicate kwa wananchi wake. Wewe nenda Ruangwa leo kaione. Ruangwa ya miaka iliyopita sio Ruangwa ya leo. Ni mtu mapenzi yake hadi mataba bana. Kwa hiyo vitu anafanya vizuri, mimi napenda viongozi wanaofanya vizuri. Mheshimiwa Juma Aweso, Wizara ya Maji, namsifia kila siku. Mpaka namwombeaga dua kwenye simu. Kwa hiyo nipo karibu na viongozi. Kwa hiyo mambo yangu mengi wanashirikisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu nilimwambia, ndugu yako kijana wako niko mjini lakini nimeanza kujenga. Akamwambia jambo zuri. Na kupongeza kwa hilo, jenga upate stara ya maisha. Kujenga ni stara ya maisha, lakini pia mshukuru Mungu amekupa akili na wazo la kujenga. Kwa ile wazo la kujenga aliniambia Mungu amekufungua. Alivyoniambia neno Mungu ndio nikaja kugundua kwa
Mara ya kwanza uliwasema naye?
Wakati toka anaanza kununua viwanja, bwana ndugu yako kijana wako sasa hivi napambana nijenge. Akaniambia ni jambo zuri sana. Jenga uwastiri ndugu zako na watoto wako na vizazi vyako. Mji huu ni mkubwa wa biashara. Mheshimiwa Aweso anipigia simu, bwana ile nyumba uliyojenga ndio hii ndugu yangu. Naambia ndio hii. Wallahi Mwenyezi Mungu akujali, Mwenyezi Mungu akubariki zaidi. Aweso ananiambia Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, kwa sababu sio wengi watapewa nafasi hiyo ya kujenga. Mungu amekuengua wewe, kakuteua uwe miongoni mwa watu waliojenga.
Kitu ambacho pia nilikuwa najiuliza Mwijaku, nilikuwa nafuatilia TikTok Kenya. Even pia nimeona kuna vijana Kenya wameanza kujiiga sauti yako, mimi ni Mwijaku na nini. Nimeona pia DJ Shit. Niona comment yako pia pale kwake pia. Hii Mwijaku ina tafasiri gani kwako? Mpaka nje ya nchi sasa hivi watu wanaanza kujifanya Mwijaku, wana act kama sauti ya Mwijaku, cha wana nini. Kwako inakupa picha gani?
Mimi kwangu naumia hasa kwa Watanzania, nachefukwa na Watanzania. Walipaswa wao tupate kina Mwijaku wengi hapa watengeneze pesa. Wao kule wanatengeneza pesa. Wanatengeneza pesa Kenya. Imagine Kenya kesho kuna activation inafanyika. Mimi nipo kama influencer. Ukipita kwenye ukurasa wa DJ Shiti utaona. Sasa mtu kama yule DJ Shiti anaona ni mkubwa, comedian mkubwa, anaona value yangu na anaivaa. Lakini Watanzania hapa unapita mtu anakudhihaki, anakuchukulia poa. Na natamani nikuonyeshe message za DJ Shiti. Anakuambia Mwijaku wewe huku ni mkubwa zaidi, bila kusafiri upepo wako no way out. Hatuwezi kupenetrate.
Nimeona pia ka act kama sauti yako.
Anakuambia ni mkubwa mno, you are everywhere. Na Kenya nimezalisha vijana wengi, hadi yule Kasipul wote ni uzao wangu. Mwanzo alikuwa anajiita Mwijaku.
Mwijaku wa Kenya.
Wale wote ni uzao wangu mimi. Kwa mimi I'm so proud Afrika Mashariki nimeishika. Nimewaonyesha watu tundu ambao la mafanikio ambao walikuwa wanalidharau. Hapa chini Baba Levo alikuwa anaimba. Baada ya kuona hili tundu la fursa akaja huku. Kina Juma Lokole, kina nani, kina Lesotho, wote walikuwepo lakini walikuwa hawajui tundu hili linafanyaje mafanikio. Mimi ndio mtu wa kwanza nikasema lazima hili tundu niwaonyeshe vijana la mafanikio. Leo kila mtu ananufaika.
Sawa. Kwako wewe vita vinavyo mfano niende sana Tanzania tushazoea. Kenya nimeona pia hata wasanii baadhi ya watu waongeaji hao kama wewe wa Kenya wameiponda sana nyumba yako. Mwijaku anajua nyumba, hajui nyumba. Kuna nyumba za expensive. Mwijaku watu wanaona kama unairate pakubwa sana nyumba yako, alafu wengine wakipiga mahesabu na nyumba kama yako wanaona kama haijafika. Kuna mtu mmoja alipiga mahesabu kasema kama milioni 100 na hivi haijafika. 180 I think. Milioni.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Ukimwona mtu anakuambia hicho, mwambie ingia jenga gorofa. Jenga gorofa, aingie ajenge. Kasipul hapo mwaka wa 20, nani yule Khaligraph mwaka wa 20.
Miaka 20 ile.
Miaka 20 nyumba haijaisha. She lile gorofa. Alafu mind you, gorofa juu lina swimming pool, unaweka maji lita 70,000. Juu unaweka maji lita 70,000. Mind you.
Lile gorofa, ukiacha gorofa juu kuna swimming pool ambao Watanzania wengi wamezoea kuona ma swimming pool ya juu ya gorofa kwenye mahoteli, kwenye magorofa. Hapa Tanzania gorofa zenye swimming pool zipo ngapi? Nikuulize wewe.
Nyingi.
Gorofa juu zenye swimming pool nitajie. Watu wengi swimming pool zao ziko juu.
Yani juu.
Gorofa juu ina swimming pool zipo ngapi?
Nyingi ziko chini.
Ukitoa mahoteli utahitaji hoteli Jua Rotana, utahitaji Seychelles, utahitaji Serena, utahitaji Mwijaku. Nyumba juu yenye swimming pool. Sasa mwambie mtu nataka kutengeneza nyumba juu ina swimming pool, akupe gharama yake. Wewe si mwanazuoni, nenda Ardhi University pale utakutana na wakufunzi wengi. Mwambie nataka nijenge nyumba.
Mfumo wake ukoje wa maji kujichucha bali kutoka?
Of course ndio hicho kitu ninachokwambia gharama. Ndio maana ninaposema bilioni 1.3 watu wajue kuna mfumo pale wa maji yanazunguruka, yanapanda, yanatoka, machafu yanaingia, pampu inazungurusha maji, inasafisha, vitu vyote vinafanywa hivyo pale.
Sasa kwa mfano mvua ikinyesha juu kwenye ile swimming pool yako, na nimeona umeweka TV pia na kama garden fulani. Ile TV unaitoa. Unaona watu wanakuwa na kucomment sana. Ngoja nimalize. Naona watu wana comment sana pale. Sasa mzee, hiyo TV ya toa ni kutoe kwa sababu mvua ikinyesha na mvua ile. Kwa nini uanze kujipa shida? Kwa nini usiangalie mpira ndani na nini? Kwa nini sasa hiyo vinaathirika baada ya mvua?
Ngoja nikwambie, ili kwanza TV ni waterproof, haitoki pale. TV ni waterproof. Mimi nilisafiri kwenda China kuhitaji vitu vya nyumba yangu. Mind you. Wewe ulikiona kile kitasa kilivyotembea? Kuna mtu akitasa kama kile. Ile TV ni waterproof. Nimefika kiwandani nimesema nataka TV ya waterproof ikae juu ya swim kwenye garden yangu ya swim kwenye balcony ya juu. Wakanambia inawezekana.
Kwa pale itoka.
Ile haitoki TV ile. Siku zote mimi niko pale, iko saizi ukienda iko pale. Nataka nikukaribishe siku moja pale juu uje. Ushinde, afu nitaomba nichukue maji na yamwaga iwe kama mvua. Ile TV ni waterproof. Wewe ushaona garden ya GSM? TV yake sipo kama vile, umeona amefunika kitu?
Role model wako GSM.
Of course, mimi role model wangu GSM. GSM ndio. Ukiona mtu unahangaika na kufunika TV si nini, ni umaskini hujajipata. TV ni waterproof. Iko juu, waterproof iko juu pale. Haibanduki, haitoki. Mvua ikinyesha ile carpet, wewe unajua carpet ya nyasi ni plastic ile. Mvua ikinyesha haiathiriki wala hainuki, maji yanatiririka tu. Kwa hiyo watu of course kwa nini comment umeona nyingi? Watanzania wa shamba vitu hatujavizoea. Kwa hiyo watu hivi vitu walikuwa hawajavizoea kuviona. Kwa hiyo ndio maana mwingine anasema carpet litanuka kwa sababu hawajazoea. Mimi vitu nimeviona Dubai, nimeadapt vitu kutoka Dubai. Bwana, kuna carpet ya plastic inakaa juu kama nyasi.
Sasa huenda labda Mwijaku watu walikuwa tamani kwenye nyumba yako, nimeona Aristotle anahangaikia issue za space.
No, yeye ona kapambana kaenda kutafuta kibalcon, kaenda kaeka nyasi, kaeka na kimwamvuli, imradi aonekane naye na sehemu. Jenga gorofa ukitaka hivyo vitu. Hasa na sehemu hivi kama kwapa. Alafu usipambane na nyumba space kubwa. Space wewe unataka kufuga, mimi sijazeeka bado. Mimi nina shamba Mapinga. Nina shamba Mapinga heka 50. Liko pule, nafuga ng'ombe, nafuga mbuzi, na wiki ijayo nitaanza kulionyesha. Sasa siwezi kukaa unajenga nyumba unaweka space kubwa, wewe unataka kufanya ofisi au unataka kuweka clouds au bongo 5. Nyumba weka sehemu ya kupaki magari, sehemu ya kuenjoy iwe nyingi. Ndio maana mimi nyumba yangu sehemu ya kuenjoy ni juu.
Sawa.
Kule juu nimeweka vitu vangu ninavyovipenda, maji, TV, maviti, carpet kali, mbwa hapo kule, na kuna kasuku nimewaagiza, wanakuja nimewaagiza kutoka India, nitawafuata. Juu kule watakaa kasuku na njiwa kwa sababu ya kuwachezea tu.
Uliongea kwamba nyumba yako ufunguzi wa awamu ya pili ataenda Alikiba pamoja na Makonda. Hatukuona kifanyike. Hivi vipi?
Sasa tulipatwa na msiba wa Mheshimiwa Lowassa, lakini wakati najipanga tena tukapata msiba wa pili. Mimi nimelelewa kimaadili. Ukiacha kulelewa kimaadili na hofu ya Mungu. Umauti ni mawaidha. Unapopata umauti, jua umauti ni mawaidha. Yaani unakumbushwa wajibu wako. Je, duniani unafanya nini? Utazungumzwa kwa kipi? Kwa hiyo tulipopata msiba nikasema siwezi kufanya sherehe wakati tumeondokewa na viongozi wetu wakubwa wa nchi. Kwa hiyo nikasogeza mbele. Kwa uzinduzi wangu uko pale pale. Nasubiri tukifanya kama sasa hivi rais umesikia katangaza siku 7, baada ya siku 7 kuisha naweza nikaja nikatangaza nikasema lini nafanya uzinduzi wangu part 2.
Ndio kuja Alikiba.
Of course lazima Alikiba awepo pale.
Hajatia baraka bado.
Lazima anakuja kutia baraka Alikiba.
Niliona interview yako na mkeo. Ile interview I think mambo ya mahusiano na nini. The way mlivyokuwa mnazungumza, mliongea deeply sana. The way mlivyokutana, mkeo kwa nini alikuwa haji kulala kwako na nini, ameweka wazi ulikuwa bado hujamuoa, ina maana ulikuwa bado hujaidhinishwa na vitu kama hivyo. Na watu wengi wamekuja pale wanasema mke wa Mwijaku ana kazi sana kutokana na aina ya maisha ya Mwijaku na nini. Kwanza Kuzungumza kwenye interview kama ile, kwenye kipindi kama kile, lengo lilikuwa ni nini? Kuweka wazi mlivyokutana au ni kuonyesha nini kwa watu?
Yes. No, nilitamani watu wajue jinsi mke wangu, mimi sio mwanamke mwepesi. Nilikuwa naye kwenye mahusiano, tulikutana University of Dar es Salaam kupitia mitandao, lakini hajawahi kulala kwangu. Je, watoto wa kizazi cha sasa hivi wanaishi hivyo? Sasa hivi unamtongoza mwanamke leo, kesho akija kulala na nguo anaacha. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwape value ya wanawake waliozaliwa 89, 90, value gani wanayo? Lakini watoto wa 2000 wamejirahisisha zaidi. Mtoto unamtongoza leo, kesho ukimleta geto anaacha na nguo. Nilikuwa naonyesha namna gani Alice the Cute, mwanamke bora mzuri, mwenye hofu ya Mungu na mwenye pesa zake na elimu yake, alivyokuwa ananisumbua. Alikuwa anakuja lakini athubutu kuacha kitu chake wala kulala kwangu. Na nilikuwa nimepanga Sinza, lakini hajawahi kulala hata siku moja. Aliniambia ukitaka nilale kwako fuata utaratibu. Je, wanawake wa hivyo wapo leo?
Kwa nini ulitaka alale kwako na hujaoa?
Unajua vijana tulivyokuwa, eh? Vijana ashababi alnusu majnun, ujana ni nusu enda wazimu. Kijana ukihemkwa, ukishikwa na matamanio, unalazimisha kitu chochote kifanyike.
Sasa ina maana ulitaka kupingana na maandiko ya Mungu.
Of course vijana tunateleza, na hicho najijutia sana nilivyokuwa namlazimisha. Najijutia kwa sababu ujana, unajua tena sometimes tunapitia changamoto kubwa, kwa hiyo ile mihemko ilinisababishia matatizo, lakini yeye alikataa, alisimama kwenye msimamo wake.
Kabla ya kuendelea na issue nyingine hapo kwenye nyumba, Mwijaku, kwenye upande wa uchawa niliona umezungumza na Liliomi. Kwenye upande wa uchawa na kazi yako ya utangazaji, asilimia ngapi uchawa umekusaidia kwenye kujenga nyumba? Na labda kwenye uchawa tu umetoa kama shingapi imetoka kwenye uchawa, sio utangazaji, ambao umesaidia kujenga nyumba?
Mimi kwa sababu mimi nilianza uchawa kabla ya utangazaji. Uchawa ndio ulifanya mkubwa. Zaidi ya milioni 900 au 800 imetoka kwenye uchawa. Alafu kama milioni 700, milioni 400, milioni 400, milioni 250 imetoka kwenye utangazaji.
Niliona Chidi Benz anapiga vita staili yenu ya uongeaji. Yule nani yule anaongea ongea yule amejenga nyumba na nini? Alikuwa anamaanisha wewe.
Sasa Chidi Benz ilikuwa mtu kama Chidi Benz lazima awe na hasira kwangu kwa sababu maisha nimempita.
Kwako wewe.
Yeye ni mtoto wa Dar es Salaam lakini nimemwacha mbali kimaisha. Yeye anaishi kwenye nyumba ya ulisi, mimi siishi kwenye nyumba ya ulisi. Yeye anawategemea wazazi mjini, mimi wazazi wangu wapo mkoani. Ndugu ndo anakuja hapa ananitegemea mimi. Kwa hiyo lazima aongee kwa hasira kwa sababu mtu kama Chidi Benz nimempita maisha muda mrefu.
Uliona lakini ile clip eh?
Niliona nikasema tayari ameshapotea kimaisha, nimemzidi maisha sana. Yeye hadi leo anaishi kwa wazazi. Umri ule anaishi kwa wazazi. Mimi nimeshavuka huko, sasa hivi naishi kwangu na ninajenga apartment ambao kesho kesho kutwa akipata changamoto nitamsaidia, njoo ukae kwenye apartment ili umalize umri wako. Kisha mwacha, lazima uwe na kasirika. She, mtu akikuzidi, akikuta mjini akikuzidi lazima achukie. Yule ameshapoteza, hajulikani anaimba nini, hajulikani lifestyle yake, hajulikani mtu wake, kashajiingiza kwenye madawa, kala madawa mpaka kapoteza afya yake, kapoteza nuru ya kuwa msanii bora. Leo anakaa anajadili nyumba yangu, mimi ambaye nimemkuta Dar es Salaam. Ana safari ndefu sana kujifunza kupitia mimi. Nimwambie nilikuja mjini kwa malengo, sikuja mjini kutafuta jina kama yeye afu jina liwe hopeless. Mimi nimekuja mjini kwa malengo haya matatu: kutafuta nafasi, kutengeneza jina, kupata hela. Sasa hivi ni wakati wangu wa kupata hela. Mwacha ni enjoy. Kwa hiyo anatakiwa ajifunze kupitia kwa, na ili afanikiwe Chidi Benz lazima anitafute, nikae naye chini nimwambie cha kwanza anatakiwa amrudie Mungu, awe na hofu ya Mungu. Huwezi kufanikiwa pasi na kuwa hofu ya Mungu. La pili, lazima atubie kwa watu waliowakwaza kimaisha.
Okay.
La tatu, lazima afocus na kitu gani anataka kufanya. Anataka kuwa chawa, anataka kuwa msanii, anataka kuwa nani? Lazima achague.
Lakini yule alishapata mafanikio makubwa sana mjini.
Ya kwapi ya mafanikio aliokuwa nayo? Mafanikio ya kujulikana na Dar es Salaam Stand Up. Investment gani anayo? Weni wakati unazungumza kuhusu mafanikio tuna focus kwenye vitu vitatu. Wezi uwekezaji kwenye ardhi, lakini la pili namna gani business yako una run. Unaweza ukawekeza katika ardhi lakini ukarun business kwa ukubwa. Yeye ana kitu gani? Zaidi ya kila siku kuwatupia watu lawama. Unajua mimi msanii fulani mzuri. Njoo uwe chawa, sema mimi ni chawa rasmi. Njoo huku tukuonyeshe misingi namna gani unaweza kuzungumza ukafanikiwa ukapata pesa. Lazima kuna vitu abadilike akitaka kurudi. Na mimi the door is open. Aje nimpe elimu, mimi nimesoma.
Nafasi ipo lakini yeye kutoboa.
Nafasi anao, kama atakaa na mimi atanisikiliza, atatoboa. Lakini asipokaa na mimi hawezi kutoboa kwenye maisha yake.
Okay.
Kuna vitu, kuna ethics ameziacha.
Mwijaku, hivi nikikwambia wewe ujipe majina matatu, ujielezee wewe ni mtu wa namna gani, watu waendelee kukufahamu zaidi, wewe ungejipa majina gani? Yani mtu wa namna gani?
Mimi ninge kwanza ningejiita, mimi ningesema icon, hasa kwa vijana. Mimi nitajiita icon au king wa vijana.
Katika maisha yangu ushaikuta mimi nimekasirika? Hiyo siri kubwa katika maisha yangu niliyojipa. Siwezi kuonyesha nikiwa kwenye sadness moment, huwezi kunikuta. Hiyo ndo silaha yangu kubwa. Mimi hujui lini napata changamoto za maisha. Hiyo ni silaha kubwa ambayo vijana wengi hawana. Kwa nini nimejiita icons? Mimi siku zote utanikuta nina furaha tu. Hadi watu wanakuja kwenye ukurasa wangu, wewe lini unachukia? Kila muda una furaha. Ile ni silaha kubwa sana. Nilipokuwa na silaha hiyo ya kuwa na furahi, ni weakness ya vijana wengi kupendelea mafanikio. Ukiwa na weakness, mtu anajua changamoto unaopitia. Ukiwa na furaha, mtu ajui wakati gani kwako mbaya, wakati gani kwako mzuri. Mimi ndio maisha. Wewe kama hujatembea tembelea kurasa yangu, huwezi kunikuta siku niko sadness. Mimi saa 12 kamili nina furaha. Mpaka saa 6 usiku naingia kitandani nina furaha.
Licha ya kuwa na matatizo.
Na changamoto nazo za maisha kama wewe. Kuna muda napitia changamoto kama wewe, lakini sitaki kushare changamoto kwa sababu sio sehemu sahihi ya kushare changamoto zangu. Sehemu sahihi ya kushare moment, furaha yangu, ili wenzangu nao wajifunze. Kuna mtu alikuja, Mwijaku wewe uchukiage. Mimi kuna muda nakosa hata hela umeme. Kuna muda napigiwa simu ndugu zangu, kuna hichi kuna hichi, ups and downs zinaniweka sadness. Zinanipa sadness. Lakini siwezi kushare. Kwa sababu gani? Sadness ukiiendekeza ni threat ya mafanikio.
Wewe haraka haraka, wewe ni king wa vijana.
King icon. Ninaposema icon wa vijana, yani mimi ni kiongozi mfano bora wa kuigwa.
Hiyo ni kwenye upande wa, je, kwenye upande wa akili za kuwaza maisha?
Mimi nina akili sana, na ndio maana niliweza ku play smart kwa wabongo na nikahit. Ukiweza ku play smart kwa wabongo uka win target yao, umepiga bao. Mimi niliwa trick wabongo nikaambia nalelewa. Across the world waliamini nalelewa. Uongo kweli?
Lakini kweli
Silelewi mimi. Juzi nilifanya interview na mke wangu, nilimuuliza, wewe unanilea mimi? Ulimsikia? Niliteka mindset za vijana. Vijana wapo hivi, mimi nikijua unapata hela wewe, sikupi deal. Yaani unipi mchongo. Ah, Mwijaku kashafanikiwa, unipi mchongo. Ila ukijua mimi bado nina changamoto za maisha, utanipa deal sana. Ah, tumsaidie ndugu yetu asilelewe, akusanya. Mtusaidie ndugu yetu asilelewe, akusanya. Kwa hiyo mimi nilijaribu kusema ngoja niwateke akili nione nguvu yangu. Na niliwateka wabongo. Kila mtu anakuambia, ah, DC unalelewa, DC unalelewa, DC unalelewa. Kwangu mimi ilikuwa wow.
hivi Mwijaku, kwenye kupitia uchawa, kiasi gani ambacho uliwahi kuingiza kwa wakati mmoja pap kikubwa na uwezi kuja kusahau?
Milioni 30.
Ilikuwa ni nini?
Nakumbuka kipindi kile ilikuwa Ramadhani, tulienda kufuturu. Nakumbuka ni Silent Ocean ilikuwa inafuturisha. Wakawa wamejaa wafanyabiashara wengi. Jambo Jubilee, alikuwepo GSM mwenyewe, akawepo na Salah. Siku ile tulivyotoka pale sisi tukahamia Salamanda. Mimi, yule Mapua na wengine wengine. Tulivyo vile tukaokota, kwa sababu kwanza pale ndio tulipata mkataba ambao ulilipwa kabla ya kazi ijaanza kutoka kwa Kansela Salah. GSM naye akatuongezea milioni 30 per night. Na ulinao nyumbani hivi kichwa kinaniuma. 30 million ya mkataba, 15 million, milioni 10 ya kazi ya GSM, milioni 5 asante kwa kuja kufuturu.
Okay. Nini ambacho mkeo hapendi kutoka kwako? Kwa sababu watu wanahisi waga hapendi lifestyle yako.
No, mke wangu kitu asichopenda kwangu ni umalaya.
Wewe ni malaya?
No, mwanamke yote anahisi mwanaume wake ni malaya. Kwa sababu ukiwa ukitongoza mwanamke tu tayari ni malaya. Mke wangu hataki hata conversation na wanawake. Anaambia ruksa kufanya mambo yote, usimdhihaki Mungu. Piga kelele utavyoweza kupiga as long as account inasoma. You are free to do anything.
Wewe nini, kuna chochote ambacho hupendi kwa mkeo?
Of course, mimi mke wangu sipendi kusafiri, asipendi asafiri. Kwa sababu nakutana na wanawake za watu ambao wanasafiri na
Wewe huna wasiwasi kwake?
ndio maana sitaki asafiri.
Ila wasiwasi unakuwa nao.
Of course, mwanamke mzuri ana kila sifa, ndio maana sitaki asafiri. Hadi bosi wake alomwajiri nilimwambia usafari no. Huwezi kumuona amesafiri, labda amesafiri na mimi. Ni kwa sababu najiweka vizuri mimi salama.
Okay. Mwijaku, niliona clip moja natembea ya dada moja from Kenya, imetrend sana Tanzania. Of course amewanyia sana wasanii wa Tanzania, lifestyle, wanapenda kiki, hakuna mziki kama Kenya. Wewe ni mtangazaji. Apart from mtangazaji, wewe ni mdau, unafuatiliwa na vijana wengi sana na watu wengi Tanzania hawajalizungumzia hilo, huenda pia lina athari tukikaa kimya. Kwako wewe uliona hiyo clip eh?
Nimeiona, nimemwona ameongea shit, lakini niwaambie yule amejaribu kuwa real. Of course tuna changamoto, wasanii wetu wana changamoto, japo hakustahiki kuzungumza vinavyozungumza, kwa sababu yeye atabaki kuwa mwanamke. Mwanamke utabaki kuwa mwanamke kwa sababu una siku 7 ndani ya wiki au siku 3, lazima usifanye ibada, usifanye nini, manake unaingia kwenye siku zako. Kwa hiyo bado huna mamlaka Ya kuinua kinywa kwa mwanaume kumzungumzia chochote. Alikosea. Ila hii ni ujumbe kwa Watanzania, hasa mastaa. We lack something. Tuna upungufu sehemu. Tuna upungufu sehemu. Of course yule mwanamke alikuwa anatafuta tension kwa sababu upepo wa East Africa ili uweze kutrend kutoboa lazima washirikishe Tanzania. Wakenya wenyewe hata wafanyeje hawezi kutrend. Mkenya ili ya trend lazima aidis Tanzania. Ulimwona Khaligraph amepambana, watu kwako hawamjui kama mwana hip hop wapi. Kaidis Tanzania kaenda juu. Kwa hiyo wote anayetaka kutrend East Africa lazima uiguse Tanzania. Tanzania ni kwenye digital platform ya number 1. Kwa hiyo sasa lazima wao waidis. Kwa hiyo binti ile mwanamke nikwambie anatafuta mwanaume Kenya, anatafuta mwanaume Tanzania. Anatafuta mwanaume Tanzania azae naye, naye awe miongoni mwa watu ambao wameunganisha East Africa. Lakini sasa kajitahidi DM za watu kaona hajibiwi, kaamua chache ni trend na wakuadisi. Anadisi, nimwambie tu anachotafuta atakipata. Wanaume wa Bongo watamzalisha, watamtelekeza na mtoto atalea mwenyewe akifanya mchezo. Kwa hiyo upepo aliupata, kautafuta, lakini ile ni call to action kwetu sisi wasanii wa Bongo, waache ku fake life. Watu wengi wana fake. Wewe wasanii wanaimba kila siku, wanasemaga wana mafanikio, wana mafanikio yako wapi? Wewe Mwambino kaongea uongo mara ngapi? Kipindi cha lockdown alitrendisha amenunua hoteli, akasema nitaitoa hoteli yangu watu ambao wana changamoto za nili corona wakae pale. Unakumbuka? Mkaenda ikarekodiwa, iko wapi hoteli? Mwenye nao ameichukua, amefanya marekebisho, sasa hizi inafanya biashara kimya. Akaja akatwambia nanunua ndege. Kazunguka zunguka kaona pa kutokea hapa, akasema nimedhulumiwa bilioni ngapi sijui. Haya, tukaja ya tatu. Yaani anaongea vitu vya uongo vingi sana ambavyo kwetu sio tija. Ule ni mfano hai kwa sisi. We are stupid. Lakini endapo angebadilika angekuwa mkweli, nafikiri Kenya angepatikana binti kutukana. Wanatukana kwa sababu wenyewe sisi hatuna akili. Tume fake life kila kitu. Msanii bora hapa ambaye fake life ni wawili tu, Harmonize na Alikiba. Alikiba kila siku mimi naambia Alikiba rekebisha gorofa ile la zamani, badilisha madirisha haya. Anakwambia lakini ndio uwezo wangu.
Madirisha ya zamani yale.
Ni ya style ya kizamani.
Wewe unataka wekeje?
Aeke nani PVC kama la kwangu. Na wangu PVC, kaulize PVC moja shilingi ngapi? Sijaweka aluminium pale. Ile ni PVC. Sasa
Ile gorofa ni modern wa zamani ile.
la kwake, la Alikiba. La Alikiba Yesu, umeona madirisha ya zamani. La kisasa lakini madirisha ya zamani. Natakiwa apige PVC pale ai renovate.
Ile sio haba. Ile sio haba.
Ah, sio haba, gorofa gorofa tu.
Kwa maana hiyo wewe umempita Alikiba.
Nimempita kweli, mimi nina gorofa juu na swimming pool. Kwani urongo? Kwani mimi ngoja nakuuliza bosi wa nini bosi wa Mwambino? Mwambino anaweza kimaisha mimi? Mwambino anaweza kimaisha?
Inawezekana akakupita kabisa.
She. Mimi nalala kwangu, yeye analala kwake pale. Nakuuliza, yani usiku wa manane wenye nyumba watu waseme tunaenda kuwatoa wapangaji. Yeye atatoka atatoka?
Anatoka.
Mimi nitatoka nitabaki.
Bye.
Sasa tofauti ndio hiyo. Yani ushasema una nyumba akakae kwenye hizo nyumba nyingine, si mbaya.
Nyumba zingine.
Wewe nyumba iko Sinza katikati huku puku, huku kupe, huku mbuzi, huku pa nani? Unangu nyumba, jenga nyumba ya kuishi. Ndio maana angania kwenye nyumba ya kupanga pale. Mwenye nyumba leo aseme usiku saa 6 usiku wapangaji wote mtoke nje, wenye nyumba walale. Yeye atatoka atatoka.
Anachomoka kwa huko.
Sasa kwa hiyo mimi nimemzidi kimaisha
Nani anayekuzidi kwa maisha kwa upande wa wasanii?
Alikiba na Harmonize. Harmonize, umeona jumba analojenga Harmonize? Jumba analojenga Harmonize jamaa, na
Kai kwake lakini.
akai kwake. Unaona pajua pale.
Amepanga.
Akai kwake, lakini unajua hela anampa yule jamaa.
Sasa si kukaa kwake.
Kalipa kodi ya miaka 10.
Lakini si hakai kwake.
Kalipa kodi ya miaka 10. Mtu analipa kodi miaka 10 ni sawa sana nyumba yake.
Okay, sawa. Mwijaku, tuachane na hilo. Niliona issue moja umezungumzia Baba Levo kupigwa na Harmonize. Ulizungumzia kwa njia yako kwamba anatafuta hela na vitu kama hivyo. Watu walikuja juu wakasema Mwijaku una support mtu kupigwa na kufanyiwa vurugu na kufanyiwa harassment ambazo sio sawa kwa binadamu yote. Ingekuwa ni wewe inawezekana ungeumia pia. Hii kumponda Baba Levo kwa kudai kufanyiwa harassment na Harmonize ulisupport sana. Una support mtu kupigwa na kuumizwa?
Ukiwa huna adabu na support upigwe na umizwe. You have to put some respect kwa mtu. Hilo la kwanza. Na kama ingetokea nafasi mimi ya kumpiga ningempiga vibaya, ningemuumiza. Lakini nikwambie Harmonize hajainua mkono kumpiga yule. Endapo Harmonize akisema ainue mkono angempiga yule, asingoinuka, angekuwa wodi ya nani? ICU. Yaani Harmonize angeamua kuinua mkono wake angempiga, angekuwa ICU.
Sasa shingo alienda kuweka dude.
Yule ni maskini. Umaskini katika maisha yako, ogopa sana umaskini na njaa. Utakufanya ufanye vitu ambavyo imradi tu upate hela. Anachotafuta anatafuta hela.
Alipwe au?
Alipwe hela. Mimi nikamwambia usijihangaike kwenda kuweka mapiopio, madude shingoni nimeumizwa. Sema unataka shilingi ngapi? Huyu Harmonize mimi nitakupa mimi hapa. Ile yote anataka hela tu.
Anataka shilingi ngapi?
Hata kama nipata milioni 30, milioni 40 nipewe, kesi ishe. Seriously? Yaani unakwenda kujidhihaki mahospitalini kuonyesha umevaa manini, mapiopio manini, shida hela. Umaskini, ndio maana Mwalimu Nyerere alisema ogopa sana umaskini. Mwalimu Nyerere alisema tupige yeye maskini na ujinga. Alipiga sana Mwalimu Nyerere alisema alipiga vita sana umaskini na ujinga kwa sababu moja tu. Umaskini unaweza kufanya ukadhalilika sana. Ile alichofanya ni udhalilishaji, kaudhalilika mwenyewe.
Lakini kwa nini Harmonize anaingia kwenye hivi vita vita vya kupiga watu?
Sio kuingia. Na Harmonize alifanya kosa na nilimsema. Nilimsema sio kila mtu unamkaribisha kwako. Alifanya makosa sana kila akutana naye yule Baba Levo Kasino anampa milioni, milioni 2, milioni ngapi, ni kosa kubwa. Nilishai kumwambia huyu ukicheza na mbwa atakuingilia chooni, madhara yake umeyaona. Akamwambia Mwijaku, bora ningekusikiliza. Yule bwana kila akikutana na Harmonize Kasino anaokota milioni 2, milioni 3. Hadi mwenyewe kwenye clip yake aliwahi kusema, mbona aliwahi kusema napewa mahela na Harmonize. Nilimwambia Harmonize unafanya makosa, hizo hela nipe mimi kama kawaida, huyu utakuja kukuvua nguo. Juzi huyu hapo anamvua nguo. Kaona kuna hela nyingi, kaona nataka nyingi. Anataka milioni 40. Nikamwambia Harmonize, umeona kosa ulilofanya?
Harmonize anasema.
Kaniomba radhi, akamwambia Mwijaku nakuomba radhi, uliniambia, sijui kwa nini sijakusikiliza. Najuta kwa nini sijakusikiliza. Uliniambia, mimi nimwambia kaa naye mbali, huyu anavyopiga picha na posti, mtu wa maana huyu, huyo hana maana, huyo katumwa na Mwambino. Huyu atakuja kuwekea hata sumu siku moja. Hili sasa leo ndo kaniamini, kama Mwijaku ulisema kweli.
Lakini Harmonize yeye anakubali kwamba amefanya kosa.
Hajafanya kosa, Harmonize kafanya kosa gani? Ndio maana kamwacha aendelee na process.
Sasa kwa nini ila Baba Levo ameenda mahakamani kweli?
Yeye aende kokote atakwenda, kwani mahakama si inataka fact? Si nataka uonyeshe ushuhuda. Ulipigwa wapi? Yale milioni nikushika hivi uende mahakamani, nimepigwa na Mwijaku, nikushika hivyo. Huyu hakimu hana kazi, hana atakuwa haja elimu yake hajatumia vizuri. Yaani mimi nikushika hivi au nikufanya hivi uende ukalalamike nimeumizwa. Bongo5 kweli nimekaa na kamera ilikuwepo, Mwijaku kanivuta hivi, akanifanya hivi. Kweli nimekupiga.
Kwa nini Harmonize mambo ya hayo yana?
Sasa kibali alichofanya alimfanya kama binadamu, alimfanya rafiki. Sasa mimi Harmonize akijaga sina mdandiaga dandiaga, namruka mdomgie namfanya hivi. Sasa mfano akiitoa akileta bahati mbaya, mimi nitaenda kulalamika. Ni kwa sababu tumetengeneza naye mazingira. Kwa hiyo kuna urafiki kuutengeneza, kuna watu hutaki kuwa nao urafiki, ndio yule hakupaswa kuwa urafiki na ule Baba Levo. Ni Baba Levo ni wanasema ni kirusi cha Mwambino ambacho kinatumwa kutafuta kila baya kumdhuru Harmonize. Na niwaambie hawawezi, najua ametumwa na kuna mtu yuko nyuma yake, kuna watu wana finance, waendelee kufinance.
Sasa lakini Harmonize kwa story ilivyo walipewa hiyo milioni 10 wagawane. Kwa milioni moja moja si ngapi? Wewe unaona ni sahihi kwa Harmonize kupewa milioni 1 kugawana?
Ndio maana Harmonize ile hajaichukua. Nisikilizeni, nyie hamjaelewa vizuri.
Alinyakua milioni 5.
Sio alinyakua. Yule bwana zilikuja hela. Sasa kama mtu aje hapa aseme chukueni hizi hela, mimi nitachukua ya kwangu, nitaambia nimpe mtu fulani. Harmonize alikuwa atachukua ampe Sam cha upole. Achukue ampe Sam cha upole. Aokote mazingira yake. Maana ngapi mimi Harmonize nazunguka naye watu wanampa hela ananipa mimi.
Lakini kwa upande wa kamari vipi? Muislamu.
Sasa kamari kweli ni kosa anafanya. Tena Harmonize nakuomba acha kucheza kamari. Tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Kamari acha. Haya matatizo yote tunapitia, huyu bwana amepata chance ya kutuhukumu ni kwa sababu ya kamari. Hebu acha kucheza kamari. Mimi nitakuletea draft nyumbani kwako. Tucheza draft. Kamari punguza ndugu yangu, acha. Changamoto nyingi tunazipata kwa sababu ya kamari. Huyu mtoto anatuchafua kwa sababu ya kamari. Kwani tusiache ndugu yangu, kwani tusiache kamari?
Tafasiri yake nini kwenye kamari? Hana hela.
Kamari mbaya, kamari ni mchezo wa matajiri. Sio ana hela, ni mchezo wa matajiri. Ila ni mbaya kwa sisi Waislamu. Ule ni mchezo wa matajiri ila ni mbaya. Huwezi kukuta maskini anaenda kwenye kamari. Maskini akaenda kwenye kamari ni kama vile Baba Levo anayekwenda kuwasubiri matajiri wakishinda apate hela.
Baba Mwijaku, issue ya Rayvanny umeona. Rayvanny sasa hivi naona kuna lifestyle movement fulani anazifanya za kimataifa.
Inabidi mumsaidie Rayvanny. Nyinyi ndio mnamharibu Rayvanny. Rayvanny anapambana sana na anafanya vizuri international. Kosa analofanya Rayvanny mpaka sasa hivi hajulikani wa moto au wa baridi ni kutoka alafu kuendelea kufanya kazi na uchafuni. Hiyo ni kosa amelifanya. Ukitoka, ukiamua kuwa blue kuwa blue, ukiamua kuwa white kuwa white. Umeona hizi movement anazofanya? Angekuwa ametoka for real uchafuni, angekuwa mbali sana. Kwa nini aende? Wanajua pengine connection za Mwambino hizo ndogo ndogo, wanabebana, wanasaidiana. Lakini ukiamua kuachana na watu, kwa sababu sasa hivi watu hawaamini kama anasimama yeye kama yeye, wanaamini pengine bado kuna nguvu ya uchafuni inamsaidia.
Hakuna nguvu ile ya kwake yeye pase, kwa sababu yupo na peace na wale watu. Ukiamua kuwa wabaridi, kuwa wabaridi. Ukiamua kuwa wa moto, kuwa wa moto. No time to. Anachofanya yeye anajidanganya yeye, anakuwa wa moto afu anakuwa wa baridi.
Tuzungumzie dili alilopata, ndio Mtanzania wa kwanza kupata dili Marekani.
Tena katika nchi za watu, which is very nice. Which is very nice. Atakwenda kututambulisha pazuri sana. Atakwenda kuitambulisha Bongo Flava lakini na Tanzania kwa ujumla. Sasa hapa asi lose concentration. Kwa sababu najua kitendo hicho alichofanya tu, hii deal alilopata tu. Na hakika hata Paula anaweza kaanza kumDM.
Paula tena.
Kajala anaweza kumDM. Nakwambia kwa sababu haijalishi, mwanamke ni kiumbe dhaifu anapoona pesa.
Paula amepata mtoto na unavunjia heshima Marioo kwa kusema MDM tena leo.
Kamuoa sasa yeye Marioo kamuoa. Yaani useme hivyo kamuoa. Mwanamke tutathibitisha wa kwako baada ya kumuoa shehe. Amemuoa?
Sasa unamvunjia pia heshima Faima.
Wapi? Amemuoa? Kamuoa. The door is open kwake. Tena ache ujinga. Ili kujua bwana mimi ni wa kwangu, oa au olewa.
Hivi kweli amepata mtoto Marioo?
Sijui kama kapata mtoto au amefanya shehe, kwa sababu ukimwona kwenye clip zingine yupo kwenye pikipiki, tumbo hana. Na mimba ni miezi 9. Hatujaiona mimba. Mara yupo kwenye pikipiki. Kama alikuwa anatudhihaki, mimba sio dhihaka. Hatozaa kweli. Kama alifanya jokes kwenye kuzaa,
Marioo mshikaji wako jonge.
Marioo sasa hivi ameshikwa na mwanamke. Unakumbuka Harmonize leo kusemaga ameshikwa na wanawake mpaka alinitungia wimbo. Unakumbuka Harmonize alinitungia wimbo ananitukana. Baadaye akamwambia Mwijaku kweli nilikuwa kwenye ibilisi, sio binadamu wale. Na ni kweli ndio kilichomkuta Marioo. Mimi Marioo kumpigia simu kutokupokea.
Apokeze.
Hapokei. Ni sababu gani mwanamke? Nikamwambia hao walimdanganya Harmonize. Harmonize alikuwa apokee simu zangu na akanitungia wimbo wa kunitukana. Leo Harmonize anambia Mwijaku wale ni laana kumu wale. Mimi nagombana vipi na wewe swaibangu? Nikamwambia walikuroga. Sasa hivi wasanii msaidieni Marioo, kama akiamua aoe aoe mazima. Lakini kama akishindwa kuoa ajirudi, aendelee kuishi na ndugu zake salama. Sisi ndio tutakaomzika mtoto wa Kiislamu yule. Aangalie picha iliyomkuta Harmonize. Wanawake inabidi uishi nao kwa akili sana. Ndio maana Mungu alisema katika kiumbe ambaye anaweza akaua akaangamiza dunia ni mwanamke. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana. Anaweza akakuchekea lakini anakuua slowly. Imagine Harmonize alivyorudi nyuma. Kiasi gani alirudishwa nyuma? Kwa sababu ya nani? Ya wanawake hao hao, mama na mwana. Walimrudisha nyuma. Aligombana na mimi lakini mimi najua kwa sababu mimi nimekaa na hofu ya Mungu, najua anachopitia ni changamoto, ni wanawake. Katika Qur'ani ilimtaja mwanamke ni kama mtu ni kiumbe kibaya sana katika maisha yetu. Kwa we have, hata wewe ukitaka kuoa muombe Mungu, nipe mke ambaye aje kuwa nusra kwangu, usinipe mke aje kuwa tafash kwangu. Tunaomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata ukiwa unafunga ndoa sema nataka mke mwema, na endapo tutaachana tuachane kwa wema na ihsan. Kwa nini anatanguliza maneno? Mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza kufanya ufe unakufa sasa hivi. Wewe wangapi wanajua kwa sababu ya wanawake? Wangapi wanachukua maamuzi magumu kwa sababu ya wanawake?
Hivi tumalizane na ile basi la Kalisa na Whozu na Wema. Umeliona ile?
Nimeliona. Narudi pale pale. Kalisa amekosea, Wema amekosea. Nani Whozu amekosea. Wema angetaka, Whozu angetaka Kalisa asimsogelee Wema. Oa. Unanielewa? Nakwambia Whozu angetaka Kalisa asimsogelee Wema, muoe muhalalishe. Pale the door is open. Kalisa anajaribu nafasi yake, anaweza akapata second chance akawin. The door is open. Sheria haijasema, haijataka vitabu vya dini vote havijapepesa pepesa. Unataka kuwa legal 100% oa. Huwezi kusema huyu mke wangu mtu asije kumchekesha kumkumbatia. Tutamkumbatia mpaka pale utakapomuoa. Mwisho mwanamke wangu anakumbatiana na watu, naenda naye sehemu ngapi, anakutana na wasanii wangapi? Ushaona anakumbatiana na watu ovyo? Kwa sababu tayari there is a bond, there is a limitation. Imeshakaa, huyu ni mke wa mtu, sitaki kumkumbatia.
Asiyopo kwenye makosa ni Wema pale.
Pale asiyopo kwenye makosa ni Wema. Kwa sababu Wema bado yuko dilema. Nyinyi mnaona Wema amesha make decision. Wema haja make decision. Wema the door is open, anaangalia nani ana pendo la dhati kwangu, nimpe nafasi wa moyo wangu. Ingekuwa Whozu anamsatisfy Wema, angesha kumpa nafasi ya kitiki, peleka nyumbani. Mara ngapi mamake Wema anasema wewe hujaja nyumbani kwangu kujitambulisha? Mara ngapi kamwambia Whozu? Kwa nini Kalisa asimfate Wema asimkumbatie? Kama wazazi hawakufahamu wewe, kwa nini mimi nisimfate Wema nimkumbatie? Unanizuia, unakuwa mkali, povu linakutoka. Jihalalishe, nenda kwa wazazi wakufahamu, jitambulishe.
Peleka barua, oa. Wazazi watasimama, Kalisa umekosea, umeenda kumkumbatia mke wa mtu. Tena kisheria angemfungulia kesi. Lakini pale hawezi kumfungulia kesi Kalisa, kwa sababu Kalisa atasema huyu ni ex wangu, napambana naye nirudie naye kimapenzi. Wewe ni nani? Wewe si mtu wake na umeingia baada ya mimi. What if kama mimi napambana nirudie naye kimapenzi? Kwa hiyo ili Whozu awe safe, aende kwa Wema, mwambie mama nataka Wema, nataka kuja kwenu kujitambulisha. Afunge safari aende kwenye familia ya Wema, mama yake yupo, wajomba zake wapo, baba zake wadogo wapo, wakubwa wapo. Apeleke barua, wampokee, wambariki, afunge naye ndoa. Haone kama Kalisa anaweza akainua mguu akaenda kumkumbatia. Mimi nikutana naye kwenye event, nitapanda juu, nitamkumbatia Wema. The door is open, nina nafasi ya kuongeza mke wa pili.
Kwa kumuita beach boy?
Yeye Whozu kumuita yule kakosea, kwa sababu yule anayemuita beach boy ni mtu ambaye alishare utupu wake na mke wake na mpenzi wake. Maana ukimuita yule beach boy, na wewe ni beach boy the same. Ukimuita mlamba lips, na wewe mlamba lips the same. Amekosea. Kalisa, he is right. Alikuwa anapambania penzi lake kwa Wema, pengine leza likarudi. Kumuita beach boy mtu ambaye ameona utupu wa mpenzi wako, ni unajivunjia heshima wewe.
Unamfanya mwanamke kuonekana cheap.
Of course, umeongea na nisema wewe ndio unamfanya mwanamke wako kuonekana cheap. Mheshimishe mwanamke wako kwa kumuoa. Ukimuoa mwanamke utakuwa umempa respect. Ukimpa respect kila mtu anaogopa. Mimi mke wangu apite sehemu, nilikuwa na Anskana kumpa mkono tu anaogopa. Juzi na rekodi Anskana kumpa mkono anaogopa, anasema huyu ni mke wa mtu, shemeji, vipi hali? Kwa sababu gani? Nimeoa kwenye ndoa. Put some respect. Mwanamke unamheshimisha kwa vitu viwili. Mwanamke unamheshimisha kwa kumzalisha, unamheshimisha kwa kumpa ndoa. Lakini kubwa ni kumpa ndoa. Jamii inamheshimu. Itamuita kwenye maamuzi makubwa. Itamuita kwenye vikao vikubwa vya nchi.
Hivi ile Harmonize kumpiga Poshi, uliona ile?
Hajampiga, acha nikuzusha yale mapenzi wewe. Mapenzi yana wivu, mapenzi yana wivu. Wivu ndio sehemu ya mapenzi. Sasa nyinyi mkiona wivu mnasema wanapigana.
Sasa wivu umetoka vipi? Sasa wivu gani umetoka wote?
Sasa wewe umemsikia Poshi kasema kapigwa? Wewe umemsikia Poshi kasema kapigwa? Basi labda ulipigwa wewe, unawashwa mtangazaji. Wewe nimekapigwa, kapigwa na nani? Yule ni mapenzi yao.
Mbona ukiuliza swala la Harmonize unakasirika sana?
Usikasirike na kwambia sasa wewe Poshi ulimsikia akasema kapigwa?
Jazba.
Mimi si ni jaza.
Watu wa kidimu wa nani wameona?
Sasa watu ndio mimi nikupige kofi hapa. Alafu wewe usiposema huyu akisema kapigwa, wewe usiposema ataaminiwa nani?
Ila Harmonize ilimpiga kofi kidogo.
Kumpiga hujui mapenzi yao yakoje. Hujui penzi lao shata shata lao likoje. Unajua kuna mtu akiwa kileleni wa mke wake mpaka ampige kofi ndo anasikia raha, unajua?
Wako kwenye public kileleni.
Sasa hujui penzi lao pengine kwenye public ndo anatakiwa vile. Wewe utasema amepigana. Mtangazaji.
Kwa nini unatetea sana vitu ambavyo
Sitetei Poshi umemsikia akasema kapigwa? Yaani mtendo umemsikia akasema?
mpaka kufuta picha kufanya nini?
Sasa kufuta ni mapenzi yao, wewe unaingilia kati. Mimi mbona mke wangu alini unfollow? Ni penzi kulifanya liwe shata shata. Kufuta picha ni penzi baby. I need photoshoot. Wanavyodai watu sasa.
Wanavyodai.
Mimi nimo ndani ya familia.
Basi nisikilize.
Wale ni penzi shata shata baby, I need new photoshoot. Nimefuta zile.
Wanavyodai alienda kumsalimia jamaa. Si umesikia interview ya Richi?
Sasa Rich naye si muongeaji. Rich ni kama wewe tu. Rich ni kama sasa Rich kaongea kama wewe unavyoongea hapa, kwani usimuongee?
Richi sio kama mimi bwana. Si amesema kwamba yeye alienda kusalimiana na Poshi, Harmonize kakasirika.
Na wewe si umesema? Kwani wewe si umesema hivyo hivyo?
Sasa wewe kwa nini unataka kupindisha Mwijaku?
Mimi sipindishi.
Sisi tunajua ni mtu wa fact.
Wewe umesema kienda kusalimiwa. Sawa, kienda kusalimiwa.
Kwa nini Harmonize kasirika?
Sasa kamkasirikia nani? Wewe umemsikia Harmonize kasema kamkasirikia mtu?
Si amesema Richi pale.
Sasa Rich kasema leo mimi nikisema Bongo5 imenihujumu, imeniibia hela. Si nimesema mimi? Sasa ni ukweli. Bongo5 imethibitishwa.
Kwa hiyo ina maana yule jamaa akamsingizia Harmonize.
Unaweza ukaongea. Sio siku hizi interviews zinatafutwa. Bwana mchukua hela nitengenezee content.
Kwa nini yao ya Harmonize?
Sasa di brand kubwa wewe utatoka hapa nchini utatoboa bila Harmonize. Ni brand kubwa, dubwasha likubwa lile. Kila mtu anataka kutoboa kupita brand ya Harmonize.
Anaoa lakini pia.
Lazima aoe. Lazima wewe huwezi kuacha msambo anda kama ule. Mwanamke kamkuta mdogo, mwanamke amemkuta mdogo kabisa mpaka nikauliza wewe ulijifungua vipi?
Udogo gani?
Anaambia Mwijaku nimejifungua na kisu. Mtoto mdogo kamkuta yule.
Yaani udogo wa umri au nini?
Wewe mtu mzima mdogo. Mpaka nikamuuliza mimi Poshi nimemuuliza ulijifungua vipi? Akasema no, nilijifungua na operation. Nikamwambia ndio maana ndugu yangu anasema unauliza taarabu Pemba tena.
Sasa wewe umemwona? Wewe udogo wako umemwonaje?
Mimi naambiwa na mwenye mali binti mdogo kabisa huyu.
Alafu unaenda kuuliza swali kama lile.
Kwa nini simuulize? Mimi Harmonize namuuliza, nilimuuliza bwana Poshi mtamu? Anaambia hapa naoa. Mtu ukishamuuliza maana yake pale ana satisfy.
Wewe ulipitisha mpaka Kajala ukasema naoa.
Sasa kaja kukua changamoto, huwezi kuoa mwanamke ana mtoto mkubwa. Huwezi.
Sasa mbona ulisema naoa?
Sasa ndio baadaye nikamwambia uoi hapa.
Nilivyomwambia uoi tukagombana akaninunia. Mimi sio jana naendaga fat black and black white and white. Nilimwambia Niliona changamoto.
Uliona nini mwanzoni?
Nikamwambia hapa uoi tumfukuze huyu, akakataa akaninunia na nyimbo akanitungia. Baadaye maana yake kuiona kaja hapa tumekaa, nikamwambia ndugu yangu niwie radhi ndugu yangu. Nikamwambia najua hata kipindi cha mtume, kipindi cha maswahaba walitumika wanawake kuwadhuru. Nabii Yusuf unajua alichokifanyiwa? Unajua alichofanya mwanamke wa mfalme alivyochana chana nguo akajikata akasema Yusuf anataka kunibaka. Wanawake ni kiumbe kibaya na kupoteza. Bila Mungu Yusuf alikuwa anaingia kwenye changamoto kubwa. Kwa hiyo wanawake ni viumbe ambavyo wanaweza kupoteza. Kama kipindi cha manabii cha mitume walikuwa wanatumika wanawake kuwaua, kuondoa watu. Sembuse kizazi cha sasa hivi. Nikamwambia ulitumika pale bila kujijua. Leo huyu hapa anaenjoy yuko na Poshi, maisha mazuri, anakula la. Na siri kubwa, siri changamoto moja ambayo kwa Poshi anayo na hii naisema. Poshi hana muda na jiko. Ndio nipo napambana na Harmonize, mke jiko.
Hajui kupika.
Sio hajui kupika, muda na jiko. Anapika jua lakini muda wa jiko hana. Ukienda tunakula sana vyakula vya kuagiza. Poshi ingia jikoni nitengenezee supu ya samaki. Kigezo cha mtu anajua kupika, mwambie nitengenezee supu ya samaki isiwe na shombo. Akitoboa amewini. Lakini lazima uwe na muda wa jiko kumwandaa samaki, kumtia ndimu, kumtia mayonnaise, kumuoka, kufanya nini.
Sawa ndugu yangu, Mwijaku, mimi nashukuru tumepata detail nyingi sana. Sasa mimi nilikuwa nataka kuhusiana na nyumba na nini tumepata. Of course lazima tutakutana siku nyingine kwa sababu ndugu yetu tunayo, kwa tutapiga stori nyingi zaidi next time, au sio? Mimi naitwa Elmando, niko na ndugu yangu Mwijaku, tumemaliza interview yetu. Asante sana.